Mshikamano
Daima ni ukombozi wetu.
Walimu,
Nguvu moja, sauti moja.
An injury to one, An injury to one.
An injury to all. An injury to all.
Asanteni sana. Kwanza nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo ametuwezesha kuwepo hapa kwa siku zote hizi tukiwa na afya njema. Sijasikia hata mmoja aliyepata shida. Hii inaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu ameruhusu jambo hili jema kufanyika katika visiwa hivi. Lakini niwashukuru sana wenyeji wetu wa ZATU, kaimu rais wa ZATU yuko hapa, lakini na viongozi wenzetu wote wa ZATU kwa namna ambavyo mmetukarimu kwa muda wote tuliokuwa hapa, hatukujisikia vibaya. Nafasi hii pia kuwashukuru sana wazee wetu, viongozi wetu waliostaafu, lakini kipekee kabisa niwashukuru wale waliotuongozea semina hii mmoja mmoja, na kwa namna ambavyo wamekuwa mahiri sana katika kufanikisha jambo hili ambalo kila mmoja alikuja na kiu yake. Naamini kila mmoja kwa nafasi yake kiu hiyo imekatwa. Uongo kweli? Hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru na kuwapongeza wawezeshaji wetu wote. Lakini nitumie nafasi hii kushukuru sana kwa namna ambavyo wote waliosimama hapa, si leo tu lakini jana na juzi, kwa jinsi ambavyo kila mmoja alifurahia mshikamano na muungano ambao tumeuanza leo. Naamini furaha hiyo haitaishia kwenye makabrasha tutakapotoka pale. Furaha hiyo ikatafsiriwe katika matendo na mambo ambayo tutaanza kuyafanya soon baada ya semina hii. Lakini jambo jingine muhimu sana ambalo nafikiria lazima sote tuondoke nalo hapa, tuhakikishe kwamba tunaimarisha taasisi zetu zote mbili, kila mmoja kwa nafasi yake, lakini kila mmoja kwa utashi wake kutoka ndani. Tukishindwa kuwa na utashi, tutaimba solidarity kwa mdomo, lakini kule ndani hatuna solidarity, kitu ambacho tutakuwa tumetenda dhambi kubwa sana, kwamba siku zote hizi tatu tumekaa hapa, kumbe hatukuwa na sababu ya kuwepo. Lakini nikiangalia nyuso zetu sote, tunamaanisha tunachokizungumza. Na kwa maana hiyo, kuanzia sasa tunapoimba solidarity, tuimbe kwanza kutoka ndani, ili tunapoimba hapa nje basi iendane na matendo. Tunajifunza vitu vingi sana. Nakumbuka kuna mwezeshaji mmoja hapa alizungumza kwamba tunapojifunza historia tunajifunza na kujikumbusha yale yaliyofanywa vizuri kule, sisi tunayaboresha na kuyafanya vizuri zaidi, ili wale wanaokuja tena nyuma nao wafanye vizuri zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujifunza kutoka kwa wazee wetu, lakini pia kujifunza namna gani tunatakiwa kujihandle sisi kama viongozi tuliopo sasa, ili na wenzetu watakapokuja basi wajifunze na kwetu sisi, ili na wao wafanye vizuri zaidi. Hatuna namna nzuri nyingine ya kusema. Yuko mwezeshaji mmoja alizungumza akasema, bahati mbaya katika Kiswahili tuna uchache sana wa maneno ya kusema zaidi ya asante. Lingekuwepo lingine la ziada ya asante tungelisema, lakini itoshe kusema kwamba tunawashukuru sana.